Ianze siku yako na sauti ya jogoo.
Siku ya leo Jogoo nimekuja sehemu maarufu sana kwa hapa Dar es Salaam. Nipo katika eneo la Mbagala na nimekutana na soko kubwa kwa hapa Mbagala. Nimezunguka kwa nyuma, nimekutana na jalala kubwa ambalo limedumu kwa muda mrefu. Kilio cha wakazi na wafanyabiashara wa eneo hili ni kuhusu hili jalala. Jogoo leo nimekuja kuwika hapa ili kujua wana nini wakazi wa hapa cha kuzungumza kuhusiana na uwepo wa hili jalala la kudumu kwa muda wote. Nakumbuka zamani wakati napita pita katika eneo hili la soko, nimewahi kuliona hili jalala hapa 2015 na mpaka leo mwaka 2019 bado hili jalala liko hapa. Wakazi wa hapa wanalalamika, hawa hapa wasikilize.
Kwa jina naitwa Omari, mimi ni mkazi wa Mbagala Rangi Tatu. Niko maeneo ya huku sokoni Kampochea. Kuna dampo tuko nalo hapa karibu sana na mazingira yetu sisi tunayofanyia kazi. Kiukweli dampo hili uchafu umekisiri sana, uchafu umekuwa ni mwingi hivi sasa. Kuna hadi wadudu kabisa wameshaanza kutembea, na hichi kipindi cha mvua wadudu wanatembea tembea, wanatembea tembea. Kiukweli juu ya afya zetu si sahihi kwa kweli. Lakini tunashindwa kujiuliza ni kwa nini dampo hili linashindwa kutoka. Hivi sasa kuna mtu anasikia amepewa kazi, lakini tunaona bado kazi inakuwa ni ya kusuasua. Inakuja gari moja tu anazoa, dampo bado inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo kiukweli mazingira haya sio mazuri kwa kweli juu ya afya zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama usimamizi uwe mzuri, uhakikishe dampo linatoka kwa wakati, takataka zisizidi kukisiri hapa, ili kidogo na sisi tukae kwa amani juu ya afya zetu. Lakini kiukweli katika mazingira yetu ya kufanyia kazi ndo mazingira haya, na dampo ndo kama hivi linazidi kuwa kubwa, taka zinazidi kuwepo hapa, kipindi hiki cha mvua wadudu wanazidi wanatembea tembea sana humu. Kwa hiyo kiukweli hali sio nzuri kwa afya zetu. Kwa hiyo tunaomba watu waangalie na sisi raia ambao tupo karibu na eneo hili, ili tuwe katika mazingira salama, basi ili dampo liweze kutoka, au ikiwezekana basi wao wanajaribu kutoa taka kwa wakati.
Mimi kwa jina naitwa ndugu Manga Mfaume Sanze, mkazi wa Rangi Tatu. Wa muda mrefu niko maeneo haya toka 1982 niko katika maeneo haya. Sasa katika hali ya kimazingira ya kimaisha hapa kuna kitu ambaye kilianza kwa kidogo sana. Hasa watu wa sokoni ndio walianza kumwaga hii sehemu kidogo kidogo, matokeo yake ikawa sasa na watu wa mapembeni wanaleta hapa. Tumekwenda takriban 60 karibuni mwaka wa 10 huu, limekuwa sasa ni jalala ambaye linatishia amani kwa mazingira ya aina yote. Kiwastani toka tulipoanza kushughulika na haya mazingira kwa muda mrefu tumeyafuatilia, tumeshakwenda wilayani hapo labda halmashauri Temeke kwenda kuambia jamani, namna gani jalala hili, tunaambiwa nendeni, tutakuja kulishughulikia, linakuwa halishughulikiwi. Lakini katika mkiki mkiki, kwa bahati nzuri hivi sasa tunashukuru kumpata huyu ambaye mkuu wa mkoa wa wilaya ya Temeke, ambaye yeye kwa kweli amejitahidi hivi sasa kutufanyia msaada, kutupatia stendi karibu hapo, na kwa kweli tuna imani kilio chetu pia bado tunataka kumpelekea swala hili ili atusaidie hili jalala litoke, kwa sababu hili ndilo ambaye liko katika mazingira hatarishi sana, kwa sababu mvua kama hizi hapa palipo mahali panatoka wadudu, ina maana hata sehemu magari kupita pia ni shida. Na kwa bahati nzuri sasa hivi magari yote yanaelekea maeneo ya Mbande, Chamazi, Mvuti imeshakuwa tayari wanatumia barabara hii. Lakini wanapofika katika mazingira haya ya jalala inabidi tayari usumbufu, kwa sababu kuna makorogesheni ambaye hayana maana, ambaye usumbufu kwa madereva na usumbufu mpaka kwa hawa maraia waliobaki katika maeneo ya Mbagala. Kwa kweli hichi kitu kini kero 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 kubwa sana katika upande wa Rangi Tatu. Tumeshahangaika, tumeenda kwa wenye vitu wa serikali za mtaa kwenda kuambia swala hili, jibu anaongelea tu bana litazorewa hilo, litazorewa. Wakawa wenyewe hao watu ambaye wa Temeke hapo, halmashauri ya Temeke, wakawa wanakuja hapo wanazoa zoa wanazoa zoa, likawa limeshindikana. Sasa kwa mbali unasikia amepewa tena mdau. Huyu mdau toka kupewa anakuja tu na kigari kimoja hapa anapakia cha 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 anaondoka. Ina maana mataka bado yanazidi kuongezeka siku hadi siku. Sasa kwa kweli sisi kilio chetu bado tunamlilia tu mkuu wa mkoa ili atusaidie na mkuu wa wilaya atusaidie na hili.
Dampo hili ni kero kwa sababu tunapokaa hapa mazingira kwanza machafu, yanatoa harufu mbaya, huduma sio nzuri kwa sisi wafanyabiashara. Yaani kiufupi tunahangaika sana na biashara kutokana na dampo hili. Kwa kweli tunakerwa na dampo hili. Kero kubwa ya hili dampo ni taka hizo wanazotupa hapo. Kuna taka za aina kila aina ya taka hapo. Kwa hiyo tunakerekwa na dampo hilo.
Kutokana na mazingira yaliyopo hapa kweli hayafurahishi.
Mkandarasi kama mkandarasi amekabidhiwa eneo la kwa ajili ya kuhifadhi takataka na kuondoa, ila kwa mazingira aliyofanya hayafai. Takataka zinakaa wiki mbili, wiki tatu mpaka funza wanatoka, inaweza kuzalisha maradhi kwa wananchi. Kama mkandarasi anatakiwa awe na uwezo wa kubeba taka kila siku, sio zinakaa wiki mbili, wiki tatu. Angalia jinsi ilivyo hapa sasa hivi ni stendi ambayo gari zinapita, hata namna upitaji wa gari inakuwa ni shida. Bora hizo gari, kwa sababu gari kama gari ni matairi au binadamu vipi? Na sasa hivi kuna mlipuko wa ugonjwa ambao unasababishwa na mbu, denge, sijui dengua. Hebu niangalie mazingira kama hebu angalie kama alivyo kama hivi. Watu wanaishi, wanakula chakula, wanaishi kama hivi. Kweli maisha haya mlipuko wa magonjwa tutakuja kuambukizana hapa. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie upya eneo la Mbagala rangi tatu, mazingira ya sokoni. Kwa kweli tunapata tabu, angalia gari linavyotembea. Ni kwamba hata kupitaji wenyewe ni shida.
Yani ina kama vile mwezi hivi, yani kitu ndo kama hivi. Yani taka zinakuja kila siku, lakini wao ndo hawasimamii yani kuja kuzitoa hapa. Changamoto nyingi sana tunaona kama vile hii ni barabara, afu muda mwingine yani inakaa mpaka mwezi, umeona? Hawaji kutoa. Viongozi na wenyewe wanaangalia kila siku.
Kwa kweli kabisa tukizungumzia katika swala zima la dampo la nyuma rangi tatu sokoni nyuma, kwa kweli linatuumiza sana wananchi tunaofanya biashara eneo hili. Kwa kweli kero ya dampo hili lilishazungumzwa na viongozi wengi, lakini utekelezaji unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa, je, haya maneno ambayo viongozi wetu wanaolalamika juu ya hili dampo, je, hayafiki sehemu husika? Kwa kweli hili dampo pindi mvua inaponyesha, afu dampo huwa linajaa kupitiliza, kunatoka wadudu wengi sana. Kwa kweli linatuathiri sisi wote ambao tunafanya biashara maeneo haya. Kwa kweli tunakuwa tunaomba serikali waliangalie kwa undani zaidi swala hili la hili dampo kwa kweli. Kwa kweli sio siri, linatuumiza kwa kweli. Na pia isitoshe hii kero huwa inazungumzwa mara kwa mara, lakini tunashindwa kuelewa kuna nini ndani yake mpaka hili dampo linashindwa kuondolewa. Tukikaa kama wazee unavyowaona wote hawa wanazungumzia kuhusu dampo hili hili. Na sio mara moja watu wanakuja wanachukua picha kama wewe jinsi unavyochukua picha hapa na mimi nikiwemo, lakini hatuoni chochote, tunaona mambo bado yale yale tu. Tunaomba serikali walifanyie kazi hili swala. Na pia usitani ukija kuangalia hata magari yanayopita kule pembeni yanapata shida, mvua ikinyesha tu hakuna chochote kinachofanyika. Pia tunaomba mkuu wa wilaya tunaomba utusaidie hili jambo. Tunaomba ufike ili eneo ili uweze kuangalia mazingira ya hapa jinsi yalivyo. Hebu angalia, piga picha mazingira ya jinsi yalivyo. Watu wanakaa hapa wanakula chakula, harufu ni mbaya huko kote, harufu ni mbaya. Tunaomba serikali wasilifumbie macho hili swala, naomba waweze kutusaidia tutolee hili dampo. Kwa kweli tunaomba hata vijana wote unawaona hapa wote hawariziki na hali hii. Hii hali inatutesa kwa ukweli, sio siri. Wana Mbagala wote ambao waliokopo sokoni, hakuna mtu ambaye asiyolifahamu hili dampo. Hili dampo linawaumiza watu kwa kweli. Ni kero, hata tuliokuwa nyuma huko tukitaka kula tunabana pua hivi hivi. Linaweza likajaa hapa akasema gari itakuja kutoa kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, kila siku. Mambo ndo yale yale, dampo linazidi kujaa, dampo linazidi kujaa. Kwa kweli linatuumiza, linatuumiza bana. Hata usiombe kipindi kama hiki cha mvua, maji machafu yanashuka mpaka huko barabarani. Watu kero, kuna wengine sometimes viatu vinawakatikia wakitembea peku, huenda akawa hata maji yale yanaweza akawa athiri. Kwa kweli dampo linatoa harufu kali sana. Yaani mimi mwenyewe mpaka nasikia hapa tumbo linauma kwa ajili ya hili dampo. Kwa kweli sio siri bwana. Linatuumiza. Mkuu wa wilaya, viongozi wetu wote naomba mliangalie hili swala kwa kweli.
Hawa ni wakazi na wafanyabiashara kwenye soko hili la Mbagala. Lawama zao umezisikiliza. Sasa Jogoo, kazi yangu siwezi kuliacha hili swala hivi hivi, na moja kwa moja ninaelekea kwa viongozi wa soko hili, katibu na mwenyekiti wake. Watatuambia wao kama viongozi wa mwanzo kwenye soko hili wana mikakati gani ya kuhakikisha swala hili la jalala hili linaondoka katika soko hili la Mbagala.
Jina langu naitwa Salumu Msoka, ni katibu wa soko la Mbagala Kampochea Charambe. Kwanza nikiri ni kweli kwamba swala la dampo pale uwepo wake linatusaidia kati ya masoko yote mawili, lakini kuna changamoto juu ya swala la usafishaji. Mwanzo lile dampo lilikuwa linamilikiwa na halmashauri, lakini leo kama alivyosema mwenyekiti wangu, halmashauri ya masoko wamepata mwekezaji ndio ambaye anasimamia lile dampo. Lakini dampo lile lina changamoto juu ya usafishaji. Usafishaji mimi naona sijui kunakuwa na uhaba wa magari au aiza vipi kwa huyu mpya. Sababu hata taka zenyewe unazikuta kwamba zinatolewa lakini kama hazitolewi.
Na changamoto kubwa ambayo inatukabili sisi kwa wakati huu tuliopo, inaponyesha mvua. Soko letu sisi huku liko bondeni. Sasa inaponyesha mvua, yanakuja maji machafu, yana harufu kali, yanasababisha hata uendeshaji wa biashara huu wa malishe, huenda tukawa tuna hofu tunaweza tukapata maradhi ya mlipuko.
Siwezi kujua kiundani kwa sababu kwanza soko lile jalala lilikuwa linamilikiwa na halmashauri na sisi ndio tulikuwa tunawaeleza hilo. Sasa vikwazo vikuu siwezi kuvitambua, lakini ninavyojua mimi aidha labda gari, na siwezi kujua kiundani, lakini sisi kwetu limekuwa kero, sababu eneo ambalo watu wana, kama unavyoona kuna mamalishe wanapika chakula, kuna wafanya biashara. Tumekuwa tukilalamika muda mrefu. Sasa inawezekana tatizo lilikuwa labda uendeshaji, na sasa hivi amepata mwekezaji, basi tumwangalie mwekezaji naye atakuwaje, kwa sababu nafikiri kama na mwezi sasa hivi au robo tatu mwezi. Hajazofanya kama uongozi, kwanza tumeona tumekutana mwekezaji. Kwa maana kama soko jirani, na kama unavyojua soko letu kama taarifa walikuwa nayo lilipata ajali ya moto, liliungua soko lote. Kwa maana ya hata wao serikali wenyewe baada ya kuona kupata madhara kama haya, wametuacha kwa muda tuweze kufanya biashara na kuweza kujenga wenyewe banda yetu. Kama unavyoona soko sasa hivi limejengwa na wafanyabiashara wenyewe. Kwa hata hii baadhi ya mambo hasa hususa usafi tunashirikiana na huyo mkandarasi kwa maana ya kushirikiana kiusafi, lakini sana yeye ndio amechukua kwa asilimia nyingi kuhakikisha panafanyika usafi pale. Cha msingi mimi ni washauri serikali tu, kwa sababu eneo lile wameshabinafsisha, kwa maana wamebinafsisha mpaka lile jalala. Ni kuwahimiza tu kwamba management hakikisha anashirikiana na huyu mtu ambaye amebinafsishwa pale aweze kuwa eneo lile kuwa safi, kwa sababu watu wanapita wengi, na sisi tunafanya biashara kama hapo unavyoona kuna malishe na hali kadhalika, na hali ya mvua sasa hivi mazingira si mazuri. Kwa hiyo nihimize tu serikali kushirikiana na huyu mkandarasi waweze kufanya usafi pale kwa wakati badala ya kukaa kwa muda mrefu.
Mpate jogoo akiwika mtaani kwako kila siku asubuhi, Jumatatu hadi Ijumaa on Wasafi FM.